Kuzaliwa mara ya pili ni kuvaa utu upya. Kuzaliwa mara ya pili ni kuvua utu wa zamani. Hakuna Ukristo inayochangana na dhambi, hakuna Ukristo inayochangana na tabia zenye kufa. Mawazo mabaya ni tabia mbaya ambazo bado hazijaonekana. Dini zimetutengeneza vibaya, zimeharibisha watu. Dini zimetudanganya kwamba mtu anaweza okoka na abakie mwenye dhambi, haitupatie état normal. Sasa hizi zambi zenye tunaungamaka usiku mchana zitaishaka siku gani? Na kama haziishake, sasa Yesu alikuyaka kufanya nini?
Haleluya.
Ni mafunzo mafu yasiyo na uzima ndani yake. Mauti ya Kristo ndani ya msalaba, tulikuwa pamoja naye kwa imani, tulikuwa ndani ya mwili wake. Kristo alikuwa akisulubishwa na wewe kwa jina lako uko ndani yake, ukisulubishwa pamoja naye, akashushwa ndani ya jeneza, ndani ya kaburi, unashuka pamoja naye, sababu hili linalenga imani. Vile vile hata tukifa hii mili, baada ya kuwekwa kansa yo wala kuvilaje zetu, tutafufuliwa kwa mlio wa parapanda pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye hajazaliwa na Mungu hana tumaini la ufufuko. Ukristo iko na puissance kuzidia zingine macroyances zote za dunia.
Ndio.
Waislamu hawana ile tumaini. Watu wanaosadiki imani zingine zisizo ndani ya Kristo hawana ile tumaini ya kufufuka. Na Bwana ameonyesha mifano mingi katika Biblia inayohakikisha kwamba baada ya kufa kwetu